بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح معالي الشيخ الدكتور صالح الفوزان حفظه الله. Tumalizia biidhnillahi ta'ala kilichobakia katika babu min al-imani billah as-sabru ala aqdarillah. Tulitangulia kutaja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. حسنه الترمذي. قال رحمه الله: وقال صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. هذا الحديث والذي قبله رواهما الترمذي بسند واحد وصحابي واحد، ولذلك جعلهما المؤلف كالحديث الواحد. حديثه na ile ya kabla yake zote mbili amezipokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah kwa sanadi moja, maana wapokezi ni wale wale na kutoka kwa sahaba yule yule mmoja, na ndiyo sababu mwandishi rahimahullah ameifanya ni kama hadithi moja ile tuliyotangulia kuitaja na hii. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam asema, idha arada Allah bi'abdihi alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia khairi mja wake, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, ay yunzilu bihi almasa'ib lima sadara minhu min adh-dhunub fayakhruju minha وليس عليه ذنب. Allah subhanahu wa ta'ala atamteremshia masaibu na mitihani kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya mpaka kufikia kuondoka hapa duniani akiwa hana dhambi, kwa sababu mitihani inayompata Muislamu akisubiri ni sababu ya kufutiwa madhambi. Na Mtume sallama haya ameyataja, ma yusibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin, mpaka kufikia kusema hatta shauka yushakuha, hayatamsibu mu'min matatizo ya aina yoyote mpaka mwiba pia unaomdunga, illa hutta anhu bihi min khataya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia kwa matatizo yaliyompata madhambi yake. Kwa Allah akimtakia kheri mja wake, basi atampa mtihani na kumuonja katika huu ulimwengu ili amfutie madhambi yake. Na sio kila wakati anapopatwa Muislamu na mitihani ni kwa sababu hii. Hii ni miongoni mwa sababu. Yawezekana pia kupatwa na masaibu na matatizo na mitihani kwa sababu ya kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kama mfano wa maneno ya Mtume sallam aliposema, ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu wanaopata balaa na kuonjwa zaidi na mitihani ni mitume. Hivi itakuwa mitume ndio wenye madhambi zaidi? La, lakini kwa sababu daraja zao ziko juu zaidi kuliko watu wa kawaida. Kwa miongoni mwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamuonja mja wake ni kwa sababu ya madhambi aliyofanya. Fakullan akhadhna bidhanbihi. Kwa hivyo huenda ikawa mja apatilizwa kwa madhambi aliyoyafanya, akapewa mitihani na kuonjwa na aina mbalimbali ya masaibu, lakini ikawa ni kheri kwake, ili akiondoka duniani aondoka akiwa msafi kabisa, hana dhambi yoyote, aelekea kwa Allah azza wa jalla. Fayakhruju minha walaysa alayhi dhanbun, kwa hivyo aondoka duniani akiwa hana dhambi yoyote. Wa idha arada Allah bi'abdihi sharra, kinyume chake sasa, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amtakia mja wake shari kwa sababu ya uovu wake mwenyewe, kwa sababu ya kujidhulumu nafsi yake mwenyewe, Allah kwa hikma zake na uadilifu wake akamtakia shari huyu bwana, amsaka anhu bidhanbihi, ay akhara anhu uqubata dhanbihi, Allah atamcheleweshea adhabu ya dhambi yake, atamzuia, hamwadhibu, hatta yuwafi bihi yawm alqiyama, hatta yuwafi bihi بكسر الفاء مبني للفاعل منصوب بحتى، حتى يوافي به، أي يجيء يوم القيامة مستوفر الذنوب مستوفي ما يستحقه من العقاب. Allah akimtakia shari yule mja yomwacha tu. Waweza kumuona mtu dhalim afanya madhambi, lakini Allah yuafihi subhanahu wa ta'ala. Allah ampa afya, aendelea kumpa uwezo. Kwa sababu gani? Ili aje siku ya kiyama madhambi yake yakiwa kamili, kule apewe adhabu anayostahiki kwa yale madhambi aliyoyafanya hapa ulimwenguni. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama za watu wa motoni ametaja, wal hadithu sahih, kuwa la yusibuhum as-sudaa, hawaumwi hata na kichwa, yani maumivu ya kichwa hawapati. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao chake Kukatajwa as-sudaa, yani kuumwa na kichwa. Bwana mmoja katika mabedui akauliza, masudaa, hiyo sudaa ni kitu gani? Akaambiwa waj'un fi ar-ra's au kama qala, ni maumivu yanayopata kwenye kichwa mtu, yampata mtu kwenye kichwa. Yule bwana akasema, ana la aarifu hadha, mimi sijui jambo kama hili na wala sijawahi kuumwa na kichwa. Kisha akaondoka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man arada an yanzura ila rajulin min ahli an-nar falyanzur ila hadha, ambaye ataka kuona mtu katika watu wa motoni amtizame huyo bwana. Wakataja ulama kuwa katika alama za watu wa motoni pia kutopatwa na mitihani. Mtu aweza kumwona hata kichwa kimuumi, hapati masaibu, kwa sababu ni katika njia za kufutiwa madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala amfutia mja wake madhambi kila anapomuonja na mtihani. المعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم أن علامة إرادة الله الخير بعبده معاجلته بالعقوبة على ذنوبه في الدنيا. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari katika hadithi hii kuwa alama ya kuwa Allah amtakia mja wake khairi, awe atamfanyia haraka na upesi kumpatiliza kwa kumwadhibu kwa madhambi yake hapa duniani. Na hili yatakalifahamike ni kwa mu'min. Ama ikiwa ni kafir, yaweza kuwa ni adhabu kwake hapa duniani na kesho akhira aadhibiwe kwa kufuru alikuwa nayo, kama vile walivyoadhibiwa umma waliowakadhibisha mitume wao. Hakuna umma uliokadhibisha mitume wao katika umma waliopita, ukisoma katika kitabu cha Allah, isipokuwa utaona Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia namna alivyowaadhibu. Zawali ni tofauti, na hapa anayezungumziwa ni mu'min ambaye Allah amtakia khairi. Kwa huyu ambaye Allah amtakia khairi, uharakisha kumpa adhabu au uquba kwa yale madhambi aliyofanya hapa duniani, hatta yakhruja minha wa laysa alayhi dhanbun yuwafi bihi yawm alqiyama, mpaka ataondoka duniani akiwa hana dhambi yoyote ambayo ataadhibiwa nayo kesho siku ya kiyama. لأن من حوسب بعمله عاجلا خف حسابه في الآجل, kwa sababu atakayehesabiwa na dhambi yake hapa duniani basi itakuwa hafifu hesabu yake kesho siku ya kiyama, ni sahali kwake. Kwa mtihani huu niliokupa nimekusamehe hili, kwa mtihani huu niliokupa nimekusamehe hili. Lakini hapa yatakayeeleweke ni kwa sharti awe yule anayepatwa na mtihani kama ule atakuwa na subra katika ule mtihani uliompata. Ama yule atakayekosa subra, yule atakula hasara mara mbili: hasara ya mtihani uliompata na hasara ya kukosa subra ambapo atakosa ajiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msiba ukimpata anayekosa subra, basi kule kukosa kwake subra kwenyewe ni msiba juu ya ule msiba tayari uliompata. Wa min alamati iradati ash-sharri bil 'abdi, katika alama ya kuwa Allah amtakia shari yule mja, alla yujaza bidhunubihi fi dunya hatta yajia yawm al-qiyamati mustawfara adh-dhunubi wafiyaha fayujaza bima yastahiquhu yawm al-qiyamah.
Alama ya kuwa Allah amtakia shari mja wake, hamlipi kwa yale madhambi aliyoyafanya hapa duniani mpaka aje siku ya kiyama akiwa ana madhambi yake kamili, awe atalipwa kile anachostahiki katika adhabu siku ya kiyama. Na hapa mtaona mambo ya ajabu sana. Utakuta Muislamu aweza kuwa na mitihani mengi sana, ukamuona kafiri aneemeka katika neema aina mbalimbali za dunia. Kuna baadhi ya wale wanaotaka kutia shaka katika hii dini, kama kweli nyinyi ni watu wa kheri, mko katika njia ya sawa, mbona wewe una mitihani mingi na yule mkafiri lakini hana mitihani? Basi jua katika sababu ni hizi zilizotajwa, kuwa Allah akimtakia kheri mja wake humuonja hapa duniani ili aende kesho akhira akiwa hana dhambi yoyote, amesamehewa madhambi yote. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi alhatha ala as-sabri ala almasa'ib والرضا بالقدر لأن ذلك في صالح العبد. سبحان الله. Yani munasaba wa hadithi katika mlango huu ni kuwa twahimizwa kuwa na subra katika masaibu yanayotupata na kuridhia qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa hakika jambo hilo ni kwa maslah ya yule mja. Wengi wakipatwa na matatizo, hili jambo haliji katika akili zao, kwa wakati mwingine waweza kupatwa na matatizo kwa maslahi yako wewe mwenyewe, ni kheri kwako, lakini ni wangapi wanaofahamu haya? Na hii ni miongoni mwa faida kubwa za kusoma tauhid, kuwa mja huridhika na kile alichokipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha wa kadha, walakin qul qadara Allah wama sha'a fa'al, au qaddara Allah wama sha'a fa'al. Kwa mu'min anapopatwa na matatizo ama jambo fulani ambalo ataka kulipata akalikosa, hii ni qadar ya Allah. Wama shaa fa'al, na kitakacho Mola subhanahu wa ta'ala ukifanya, hakuna anayeweza kumzuia. Ma yustafadu min alhadith: awalan, alamatu iradati llahi alkhayra bi'abdihi muajalatuhu bil'uqubati ala dhunubihi fi dunya. Alama ya kuwa Allah amtakia kheri mja wake ni kumfanyia haraka katika kumletea iqab, adhabu kwa yale madhambi yake hapa duniani. Ingawa kuna tambihi ambayo tulieleza muhimu sana. Mu'min daima amuomba Allah al-afia. Omba kuwa Allah akusamehe madhambi yako hata bila ya kukuonja na masaibu, kwani hilo pia lawezekana. Wala usiombe mitihani ukasema kuwa ya Rabbi, baada ya kusikia kuwa mja wako unamtakia kheri wampa adhabu hapa duniani, basi mimi nifanyie haraka ili nimalize madhambi yangu hapa duniani, nikienda kesho niwe nimesalimika. Yuko mmoja katika masahaba alifanya hivyo, akamuomba Allah kuwa ya Allah, kile ambacho ulikuwa uniadhibu nacho mimi kesho akhira, basi nitangulizie hapa duniani. Fazarahu an-nabi sallam, Mtume sallam alimzuru huyu sahaba, akamuona katika hali dhaifu sana, akamuuliza la'allaka tad'u bi shay'in, pengine kuna kitu wewe waomba. Akasema naam.
Mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ile adhabu ambayo ataka kuniadhibu nayo kesho akhira anitangulizie hapa duniani ili kesho niende nikiwa sina chochote. Qala subhanallah wallahi la tutiquhu. Mtume sana amwambia subhanallah, wallahi huwezi, huiwezi adhabu ya Allah. Salillah alafiya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala afya, akusalimishe hapa duniani na kesho akhira. Ndio ukaona katika dua ambazo zimekusanya mambo mingi sana, bali khairi yote dunia na akhira, sualu Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuafu, akusalimishe kutokamana na shari za dunia na akhira. Al-Abbas ammi yake Mtume sallam alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u Allah biha, nifundishe dua nimuombe nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Qala salillah al-afiya. Angalia vile maneno mafupi, muombe Allah al-afiya. Na afya ni salama kutokamana na shari hapa duniani na kesho akhira. Al-Abbas radhiyallahu anhu akaona bado ni kitu kidogo ile, akarudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah alim. Qala ya Abbas, ya amma an-nabii sallallahu alayhi wasallam, salillah al-afiya. Sikuongezee zaidi ya hiyo, muombe Allah akuafu hapa duniani na kesho akhira, akusalimishe na kila shari, bimaana akusamehe madhambi yako bila ya kukuadhibu, bila ya kukupa shari ya aina yoyote, na kesho akhira pia hisabu yako iwe sahali, akuingize peponi. Muombe Allah al-afia. Yusuf alayhi salatu wassalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusema, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na fitna za wale wanawake kwa kumtia wapi? Kwa kumtia jela. Allah akamtakabalia, akamuingiza jela. Kina ulama wasema lau kama angeomba kitu kingine Allah amsalimishe nacho, Allah atamsalimisha. Sasa kulingana na wewe unavyoomba, lakini waweza kuwa na subra mfano wa Yusuf alayhi salatu wassalam? La wallah, nani aweza kuwa mfano wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? Kwa hivyo muombe Allah al-afia. Usikie maneno hapa ukaanza kuomba dua, ya Rabbi, hapa hapa ni malizana na mimi kabisa, umalize madhambi yangu yote. Huwezi. Adhabu ya Allah ni kali sana. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah akipatiliza, subhanallah, kupatiliza kwake kuumiza, adhabu yake hakuna anayeweza kuisubiria. Ingawa unapopatwa na masaibu, kuwa na subra na umuombe tena Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee yale matatizo uliyokuwa nayo. Wala usiseme kuwa sasa nimepatwa na matatizo, acha nikae nayo, yaendelee yaendelee. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuondolea. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walipatwa na mitihani na wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa katika mitihani iliyowapata. Ikiwa ni maradhi, una mfano mzuri wa Ayub alayhi salatu wassalam. Wa Ayub idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ayub alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara, maradhi, tena maradhi makubwa mpaka mwili waoza. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. Allah sema fastajabna lahu Allah akamtakabalia yale aliyoyaomba Ayub alayhi salatu wassalam. Thani, alamatu iradati ash-sharri bil-'abdi alla yujaza bidhanbihi hatta yuwafa bihi yawm al-qiyamah. Alama ya kuwa Allah amtakia shari mja wake ni asimlipe kwa dhambi aliyoifanya hapa duniani, ili aje kesho akhira akiwa amebeba madhambi yake kamili, amaadhibu siku ya kiyama, waliyadhu billah. Lakini sisi watu wa ajabu, wenzetu wakipatwa na masaibu tusema waona adhabu ya Allah ile, haswa makhurafi. Makhurafi ahlus sunna wakipatwa na matatizo na masaibu waona adhabu ya Allah ile inampata, apinga maulidi bwana. Lakini wakipatwa wao na matatizo, afutiwa madhambi huyo bwana, huyo afutiwa madhambi huyo, ama anyanyuliwa daraja. Maanake wengine pia waona kusema afutiwa madhambi ni makosa, ainuliwa daraja huyo kwa subra anayokuwa nayo. Wallahu almusta'an. Lakini hii ndiyo mizani aliyoiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufundisha. Thalithan, alkhawfu min as-sihhati ad-da'imati an takuna alamata ash-sharri. Muislamu atakikana awe na hofu ikiwa iweishi daima hana matatizo yoyote, daima yeye iwaishi katika afya na siha inahudumu, huenda ikawa ni alama ya shari. Usione ni kheri. Wanaovyuoni wa tarikh wataja kuwa Firaun yalimpitia miaka mingi sana, alikuwa hapatwi na matatizo ya maradhi wala nini, na jiovu kubwa ile katika mijitu ovu iliyopita katika huu ulimwengu, Firaun. Lakini pamoja na hayo alikuwa hapatwi na maradhi, ana mtihani. Kwa usijione kuwa wewe upatwe na mtihani kabisa, huonjwi, ukaona kuwa hii ni kheri. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, omba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatukwambii hivi uende ukaseme mi bwana afya yangu imekuwa kwa siku nyingi, wacha nianze kuomba maradhi. Haijamaanisha hivyo. Ni wewe mwenyewe ujiangalie nafsi yako, bali insanu ala nafsihi basira. Wajiona kuwa una uovu na madhambi unayoyafanya, kisha bado wabakia katika siha yako na afya na nini, uendelee hivyo hivyo, basi wacha hayo madhambi, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si alama ya khairi, huenda ikawa ndio waelekea huko sasa, waliyadhu billah. Ni wangapi katika wale waliishi na afya zao mpaka mwisho wa umri wao, siha kamili. Mauti si maradhi bwana, yani angojei maradhi ndio upitwe na mauti, la. Na nyinyi mwaona siku hizi wangapi, yani katika alama za kiyama, mautul fuj'a, mauti ya ghafla. Tulikuwa naye bwana, tukazungumza naye ghafla, mara tusikia mfariki. Ama mtu yuko katika pirika zake tu za kawaida, yuko kazini, aenda huku aenda huku, mara njiani pale nasikia vibaya, mara ameanguka amekufa ghafla. Bali nakumbuka katika huu mwaka huu kuna wiki kama mbili hivi, sijui tumezika watu wangapi wa vifo vya ghafla. Fulani ankufa ghafla, fulani ankufa ghafla, fulani ankufa ghafla. Kuna wengine waje kusikia kuwa leo mimi nilikuwa naye nazungumza naye, mara amekufa. Na hii si alama nzuri kwa kweli, si alama nzuri, kwa sababu anayekufa ghafla hakupata muhula wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakutarajia kuwa ndio yuenda. Sasa usione kuwa siha ya kufuata wewe, maisha yako yaenda kuwa wewe uko na siha yako, huna matatizo yoyote, ukaona basi ni kheri, mpaka ukaanza kuwadharau wenzako, ona yule apigwa na masaibu bwana. Ni urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, At-tanbihu ala husni adh-dhanni billahi wa rajaihi fima yaqdihi Allahu alayhi min al-makruh. Tutanabahishwa kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala na kumtarajia khairi kwa qadar anazozipitisha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hazipendezi katika nafsi zetu. Kuna mambo tuweza kuyaona katika maisha yetu hayatufurahishi, lakini kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ule mtihani hakuuleta isipokuwa kuna kheri ndani yake. Waweza kumwona kuna watu waonjwa na mtihani midogo mitihani pia wafeli. Apeleka gari ameingia laini hii, angalia mfano, nishaona sana ameingia laini hii, najuta kuingia huku bana, singelikuwa huku. Angalia vile wao enda haraka. Wewe wajuaje Allah amekuepusha na shari gani kwa kukadiria jambo kama hilo kwa mfano? Lakini angalia vitu vidogo tu. Ukosefu wa tauhid waweza kumfanya mtu akaona kila alichokisema ni kitu kidogo, hakina chochote. Lakini mwenye kufahamu tauhid katika hata jambo dogo linalompata ajua hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitakacho yeye atakifanya na kuna khairi ndani yake. Kuwa na husna dhann. Na ndio faida ya tano hapa, anna al-insan qad yakrahu ash-shay'a wa huwa khairun lahu. Mwanadamu aweza kuchukia jambo kumbe ni khairi kwake yeye. Wa qad yuhibbu ash-shay'a wa huwa sharrun lahu, na huenda akapenda kitu kumbe kile anachokipenda ikawa ni shari kwake yeye. Na hapa hatuhitaji sisi kueleza visa vya ajabu ajabu vya uongo na nini. Tasikia palikuwa na mfalme sijui akaenda wapi akakatika kidole kisha akatekwa nyara. Kuna kisa nakisikia chaelezwa, wale watu wataka kutoa sadaka, mtu akaona yule ana kasoro wakamwacha, ikawa ni kheri. Mfanyikazi wake sijui alimfunga jela, alimwambia hiyo ni kheri kwako. Mambo ya kipuzipuzi, stories za alfulela ulela, hatuhitaji sisi hizo. Tunayo mifano katika tarikh mengi ambayo yametokea kweli, na tuna mifano katika kitabu cha Allah, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi ambayo ni mfano ya kuonyesha khair, bali katika maisha yako hakuna yoyote aliyeishi katika hii dunia mpaka sasa aweza kutuambia kuwa hajakumbana na jambo ambalo aliliona mbele ya macho yake ni shari, kumbe ikawa ni kheri kwake yeye. Kila mmoja wetu analo jambo lake ambalo limempata katika maisha yake hapa duniani, akaona kuwa ilikuwa hii ni shari yeye alivyokuwa wakati ule, lakini baadaye akavumbua kumbe ile ilifanyika na kheri hii ikaja na kheri hii ikaja na kheri hii ikaja. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda ukachukia jambo Allah akajalia ndani yake khairan kathira, si khairi moja ama mbili, khairi nyingi ndani yake. Kwa hiyo sio kila msiba unaokupata ukaona kuwa ni shari tu. La, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala fama dhannukum birabbil alamin, una dhanna gani wewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja ajipime. Na Allah katika hadithi al-Qudsi yasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Ukimdhania Allah khairi, wallahi utaipata khairi tu, na ukidhania shari ni we mwenyewe uliyejifanyia jinai nafsi yako. We angalia watu, aweza kukaa mtu kwa mfano jambo la kidunia tu, akaona gari la pita zuri papa, jamaa ona wenyewe bwana, wafikiria mimi hata siku moja wacha kuwa nalo nitapanda gari kama ile.
Utabaki na baskili yako wewe maisha yako wewe. Baki na baskili yako hivyo hivyo. Si ndio unavyomdhania Mola wako wewe? Sasa jambo la kidunia pia huwezi kumdhania kheri Allah. Hii nini? Kazi yako kuangalia na kuona majaliwa. Ndio maneno yetu sisi. Hatushajaliwa sisi. Yani mtu ana dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona sisi tushajaliwa bwana. Wale bwana wampigwa tochi yule. Sijui kuna tochi yatoka wapi. Jamaa wazungumza namna hiyo. Yule ampigwa tochi yule. Hakuna cha tochi, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka mambo. Una dhanna gani na yeye? Na sio nasema hivi ni mfano tu natoa. Uishi ukitizama tizama tu wewe ridhika na kile Allah alichokugawia. Lakini naonyesha mfano gani watu huwa na suu dhanni na Mola wao. Wengi sana. Fama dhannukum bi rabbil alamin. Kila mmoja wetu ajiulize ana dhanna gani na Allah katika kila kinachokupata wewe. Ikiwa ni shari, kariri aya fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Pengine ukiikariri hii aya na kuizingatia, ile shari iliyokupata itakuwa sahali kwako wewe. Kumalizia, alhathu ala sabri ala almasaibi. Hadithi hii ndani yake kuna mahimizo ya kuwa na subra juu ya matatizo yanayotupata, juu ya masaibu yanayotupata. Aina yoyote ya masaibu yaweza kuwa kupoteza mtu wako, yaweza kuwa katika mali yako, yaweza kuwa katika jambo lolote lile ambalo hupendelei liwe namna hiyo lilivyo. Kuwa na subra, fuata asbab na uwe na subra katika lile jambo lililokupata. Ukiwa na subra ndiyo funguo ya kila kheri katika mtihani unaokupata. Kosa subra, utakula hasara mara mbili, hasara ya msiba na msiba wa kukosa subra, na madhambi unaoyabeba kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa subra. Yule mama aliyefiliwa na kijana wake akakaa kwenye kaburi la kijana wake alia. Mtume sallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mche Allah ewe mama na ufanye subra. Hakujua ni Mtume sallam, akasema ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati, niondokee wewe, wewe hukupatwa na msiba ulionipata mimi. Na wako baadhi ya watu namna hii. Kuna watu ni wagonjwa kweli, mtu mgonjwa umekwenda kumtembelea. Kama siku moja tumekwenda kumtembelea mzee mmoja, salamu alaykum. Wa alaykum salam, vipi hali yako, endeleaje? Mwenzetu alimuuliza hali, sema wewe vipi bwana, waniuliza hali yangu na waniona mimi mgonjwa hapa, mimi mwenyewe mgonjwa, waniuliza hali yangu. Sasa kwani mimi ndo natoa maradhi ama nampa mtu maradhi? La, yani yaonyesha wazi mtu akosa subra kabisa. Na haya ni matatizo, sababu kukosa kwako subra hakukuondolei yale maradhi. Yale maradhi yatabakia pale pale, kwa wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa, na wakosa thawabu ya kusubiri kwa yale maradhi yaliyokupata, na juu yake pia wabeba madhambi ya kukosa subra kwa qadar aliyokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu achunge sana katika suala hili. Hii subra, mlango ni mzuri sana, haswa katika asri hii ya leo tunaoishi, watu kuusoma na kuzingatia. Babu min al-imani billahi as-sabru ala aqdarillah, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiria qadar alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.